God eats first, then he blesses.
Mungu anakula kwanza, Alafu anabariki.
Hey, Pastor, does God eat?
Mchungaji, Mungu anakula?
He eats.
Anakula.
God, get it from Genesis.
Soma kwenye Mwanzo.
He tells them, offer sacrifice for me.
Anawaambia, toeni sadaka kwa ajili yangu.
For me. And choma. Anapendanga choma sana, anapenda choma. Mungu anapendanga choma choma.
Burnt. God loves burnt things.
Hata anasemanga iko na harufu mzuri.
Says it has
Alisema msikule mafuta ni yangu, mafuta.
The oil is mine. Fat is mine.
Mungu anasema hiyo ni yangu, msiguze.
He says, that's mine. Don't touch it.
Msiguze hiyo, msiguze.
Don't touch it. Don't touch it.
Hiyo ni yangu.
That's mine.
Hiyo ni yangu. Msiguze mlima. So anasema hiyo that belongs to me.
Touch it. So he says, Hiyo ni ya kwangu.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
In the wilderness, kwa sanctuary, the first thing you see out there before you come into the sanctuary is the burnt offering.
Katika jangwa, katika hekalu, kitu cha kwanza unakiona pale nje kabla hata hujaingia ndani ya hekalu ni sadaka ya kuteketezwa.
Actually is the altar of the burnt offering.
Kimsingi ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
Teketezwe. Choma hiyo ni ya Mungu.
Burnt offering it's God's.
Anapendanga.